Ni pilkapilka za wazima moto na wasamaria wema wakikimbia katika boma hili, jukumu zito likiwasubiria katika eneo hili, majirani wakitazama kwa mshangao kuhusu yaliyokuwa yametokea. Shughuli hii ikiwa lazimu kuzama futi 150 ndani ya ardhi kuondoa miili ya watu wawili waliokufa kwa kutopata hewa safi ya kupumua mule ndani.
Hiyo shimo vile alikuwa anaiosha ilikuwa imemwagwa vitu mingi, nasikia kuna vitu mitungi ya gas, kuna manyua ya kuku. Sasa hizo vitu ikawa hiyo shimo imekosa hewa. Sasa ndivyo nikapigiwa simu nikiwa kwa nyumba, nikakuja nikaona vile iko, nikaendea maaskari.
Kisima hiki kikiwa mahali ambapo watu hawa wawili walikumbana na mauti. Iliwabidi watu hawa kuvunja kifuniko cha kisima ili waweze kupata nafasi ya kuifikia maiti ya wenda zao.
Walikuwa wanatoa ile vitu vilitumbukizwa huko na askari, wakidai ati huyu mwenye hapa anapigaga sang'aa. Wakatupa mitungi miwili ya gazi na tena wakatupa machungo ya ng'ombe hii ya kuku. Halafu hao wazee wawili walikuwa wanaitwa watoe hiyo maji tena waingie huko ndani watoe hiyo mitungi.
Inasemekana kwamba masaibu haya yalianzia wakati wanaume hawa wawili walitakiwa kuingia kisimani kuondoa vifaa vya kutengezea pombe haramu vilivyokuwa vimetupwa ndani, kuvificha mbali na maafisa wa utawala waliokuwa wakifanya operesheni kukabiliana na pombe haramu katika eneo la Mlima Kenya. Wawili hao walifaa kulipwa shilingi 400 pekee. Leila Mohamed, QTV.